Shuleni ni mahali pekee ambapo tulijifunza vitu vingi sana sana. Mara nyingi kumbukumbu au fikra za shuleni huwa zikija tena, basi huwa ni memory fulani ambazo we always cherish them. Mara nyingi watu wanazikumbuka kwa sababu zinatukumbusha vitu vingi sana shuleni. Shuleni ndio sehemu kwenye vituko vingi sana vilivyopita, lakini hata katika nyanja za kujifunza mambo mbalimbali kwenye maisha, basi shuleni pia huwa tuna memory kubwa sana. Sawa sawa. Shuleni ndio sehemu ambapo imeweza kutengeneza good speakers, watu wanaopenda kuzungumza na kuendeleza vipaji vyao. Kwa nini? Kwa sababu ndipo sehemu kulikuwa kunafanyika debate nyingi sana kwenye mashule. Nasikia shule za siku hizi zimepunguza debates nyingi, lakini bora zirejeshwe kwa sababu ni vitu ambavyo sisi mtu kama mimi debates zimenitengeneza vizuri sana. I used to love debates za Kiingereza, za Kiswahili. Tulikuwa tunapenda sana kwenda kushindana, kuzungumza. Inakupa kitu fulani, inaanza kutengeneza picha fulani kwamba huyu jamaa labda anaweza akawa, kulikuwa hata hamna mawazo kwamba labda anaweza akaja kuwa mtangazaji, no, lakini kwa unapenda tu kuongea, sawa sawa. Kwa hiyo ni shuleni. Ni shuleni ambako tulikuwa darasani tunasoma kwa sauti sometimes, na kuja kugundua kwamba kumbe kusoma kwa sauti darasani na kusikiliza inakusaidia sana wewe unayesoma na wanaokusikiliza pia, sawa sawa. Sasa haya yote ukimaliza shule unakuja kugundua kwamba sasa shule ndio inaanza, kwa sababu mengi ulikuwa unasoma ili ujibu mtihani, unaona hayawi applicable kwenye maisha ya kila siku ambayo ukiamka na CV yako mkononi ndio una mavyeti mengine full mgamba, yani una vitu vyote, una degrees, masters, PhDs, whatever, hamna kazi, hamna nini, hamna nini, ukuta ila some skills, some few skills ambazo ulikuwa unapitia shuleni ambazo pia hazikutiliwa sana mkazo, ndio leo imagine labda niseme zile debates nilizo attend shuleni, zile kusoma darasani labda kwa sauti, zile kuongea na watu vile nini, ndio sehemu kubwa labda leo inanitengenezea kipato mimi. I can't believe it. Yeah. Kwa hiyo sasa kuna kitu nilikuwa nafikiria. Kwa mfano, watu wengi ambao wangependa kutengeneza Kiingereza chao vizuri, waweze kuzungumza Kiingereza kizuri, okay? Unajua ushapita huko, upo tena huko. Debate ni moja ya kitu kizuri sana. Kwa maana nyingine unaweza kukosa debates, lakini oral practice, mazoezi ya kuzungumza na watu wengine, Kiingereza chao kinaweza kukaa vizuri sana. Lakini iende sambamba na kusoma vitabu vingi kwa wingi vya Kiingereza na kuandika. Ndio maana mara zote nasisitiza unapokuwa unasoma jitahidi uwe na notebook yako karibu, uwe na kalamu na kitabu chako. Ukiona neno either unapigia mstari au waliandika pembeni, baadaye wafuatilia, unakuja kujua maana yake, afu unarudia tena, unasoma tena. Ukija kusoma mara ya pili sio kupoteza muda. The secret about reading a good book for the second time, it's not that you'll see something in it that you didn't see before, but you'll find something within yourself that wasn't there before. Siri ya kusoma kitabu kizuri kwa mara ya pili sio kwamba utaona neno ambalo hukuliona mwanzo, no, kwa sababu uliona kile kitu mwanzoni, but you'll find something within yourself that wasn't there before. Utagundua kitu ndani yako ambacho hakikuwepo mwanzo. Sawa, sasa hii ni session mpya ambayo tutakuwa tunasoma kitabu, nimeelezea hapo katika video iliyopita. So this is the book today, The Greatness by Robin Sharma, Guide 2, mwongozo wa pili. Tunakwenda kwanza chapter ya kwanza, kina chapter fupi fupi sana. Nitasoma mwanzo mpaka mwisho kwa wale rafiki zangu ambao wao ni wazee wa Kiingereza moja kwa moja ili waweze kupata the flow na nini, lakini nikimaliza kuna sehemu nita underline, baadaye kuja points za mkazo nitaziongelea kidogo kwa Kiswahili, lakini nahakikisha kila mtu atapata kitu. Ukipata kitu, kitafute kitabu hiki, ndio lengo. Umeelewa sehemu fulani, hujaelewa sehemu fulani, uliza kwenye description. Mimi nasoma sana comments zote na naamini kuna kitu kikubwa kitapatikana hapa. This is Success Path, each one teach one. Ezden. Yeah, so we are back again. This is Success Path, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne, karibu sana. Kama ndo kwanza mara ya kwanza hapa unaniona, hujawahi kuniona popote, unaona mara ya kwanza, karibu sana. Subscribe, pia bonyeza kile alama cha kengele, kwa maana nikiwa naweka content mpya uweze kuona moja kwa moja, upata kama notification ya kawaida kwenye simu yako au kompyuta au kwenye email. So karibu sana, karibu sana. Tunakwenda moja kwa moja kusoma kitabu kwa pamoja, chapter ya kwanza kwa pamoja kabisa, The Greatness Guide 2 ya Robin Sharma. By the way, Robin Sharma nimemchagua kuanza naye kwa sababu ni mwandishi ambaye ninamuelewa sana. Huwa anasema hivi, Robin Sharma knows how to drive a point home. Anajua jinsi ya kuielezea point fulani na ikaeleweka vizuri sana. Pia shoutouts kwa waandishi wa vitabu wote wa nyumbani vya Kiswahili, wakina Joel na Nauka, wakina mbona hapo wengi sana majina sasa yanapotea, wakina James Mwang'amba, wakina Mwanabalaga Wako wengi sana, sawa sawa, wengi sana, wako wengi sana. Nafikiri episode inayofuata nitakuja kuongelea waandishi wa Kiswahili wote na vitabu vyao. Nimeona watu wengi sana wananiuliza kuhusu vitabu vya Kiswahili. Kwa hiyo jamani, msiwe na wasiwasi, kwenye episode inayofuata tutazungumza kuhusu vitabu vya Kiswahili. The pen is ready. The notes book is ready, lakini sidhani kama nitaitumia hapa sasa hivi kwa sababu nikiwa naandika nafikiri inaweza ikatulia muda wetu mwingi sana. So I'll go straight to check on the first chapter ambayo inaitwa The Best You. Woo, the best you, the best me, the best everybody. So, Bismillah, let's go. Warren Buffett once observed, "There will never be a better you than you." Brilliant insight, From a brilliant guy. There will never be a better me than me. And there will never be a better you than you. Definitely. Some might try to copy you the way you think, speak and act, but no matter how hard they try, there will only be a second best you. Wow. Because you are unique. Only one of you alive today. Wow. Only one of you alive today. Among the billions of us, 7 billion. Makes you stop and think, doesn't it? Makes you realize you are a pretty special, no, very special, and that there really isn't any competition. No competition in life, all right? And so today, what will you do with you as you march out into a world that needs people playing at extraordinary with their lives more than ever before? Will you exert more of your hidden potential? Will you liberate more of your natural creativity? Will you uncover more of your authenticity? And will you be more of you that you are meant to be? Just wondering, because there will never be a better time to be the best you than today. And if not now, then when? Makes me think of what the philosopher Herodotus once said. It is better by noble boldness to run the risk of being subject to half of the evil we anticipate, to half of the evil we anticipate, than to remain in cowardly listlessness for fear of what may happen. So beautifully said. So that is the end. Huo ndo mwisho wa chapter 1. Na kuna somo hapa la kuchukua, limewekwa kwa ufupi sana, kwamba there will never be a better time to be the best you than today. So wale marafiki zangu wa Kiingereza nafikiri kwa flow hiyo watakuwa wameshapata kitu na they'll be like, wow man, that's a nice piece of reading, okay? Kuna vitu vizuri sana hapa ndani. Sasa now listen. Chap chap kwa Kiswahili watu wangu wengine ambao wale wananiambiaga bana wewe hapa Tanzania. Guys, let me tell you, ukiichukia lugha itakuwa vigumu sana kuijua, lakini let's do this taratibu like this, chapter moja moja kama hizi. I'm telling you, tukifanya miezi mitatu hivi watu Kiingereza kinaanza kukaa sawa. Na pia na plan kuanzisha a debate club tu, tunakutana sehemu tunalumbana kwa Kiingereza tu, afu na mwalimu anakuwepo kama Mr. Mtumba, Mr. Mtumba English. I hope you guys you know him. Nitaweka link yake kwenye description. Ameanzisha channel pia sasa hivi, kuna wengi wanaweza kujifunza Kiingereza online popote ulipo, wanakufundisha. Yes. So Warren Buffett once observed, there will never be a better you than you. Brilliant insight from a brilliant guy. Warren Buffett aliwahi kusema au amewahi kusema kwamba there will never be a better you than you. Hakuna mtu anaweza kuwa bora kuliko wewe. There will never be a better me than me, and there will never be a better you than you. Some might try to copy you the way you think, speak and act. Hakuna mtu atakayeweza tokea bora kuliko wewe, bora kuliko mimi, tena bora kuliko wewe. Sawa. Some might try to copy the way you think, speak and act. Wapo wataojaribu kukukopi, kukuiga vile unavyofikiria, unavyoongea, unavyofanya, but no matter how hard they try, lakini vyovyote vile watakavyojaribu, they will only be a second best you. Lazima wataangukia katika nafasi ya pili. Maanake nini? Wewe utaendelea kubaki kwenye nafasi ya kwanza pale pale, vyovyote vile watakavyokuiga. Wawe wengi wanafanya, wanakufuata wewe, wewe utabaki kuwa wewe. Kuna image afu kuna kivuli, sawa? Ukiamua kumwiga mtu umechagua kuwa kivuli.
Watu hawawezi wakakaa wanaangalia kivuli wakati image ipo. Sawa? Mwanga ukiwaka unajua nini kinatokea kwa kivuli, kinapotea. So kuwa wewe, tafuta kuwa wewe, kwa sababu ipo picha halisi, kuna uhalisia fulani upo ni wa kwako wewe mwenyewe. Sawa sawa. Anasema because you are unique, kwa sababu wewe ni wa kipekee. Only one of you alive today among the billions of us. Mmoja tu yupo kati ya mabilioni ya watu. Makes you stop and think, doesn't it? Inakufanya utulie na ufikirie, si ndio? Makes you realize you are pretty special. No, very special. Inakufanya ujione kwamba wewe ni wa kipekee. Sio tu wa kipekee, yani wa kipekee sana, very special. And that there really isn't any competition. Hii nimeipenda. Kwamba na hivyo kumbe hakuna mashindano yoyote kwenye maisha. There isn't any competition. If everybody is unique, why do we need to compete? Kila mtu yupo yeye kama yeye. Kwa hiyo ukijitendea haki, ukiitendea haki nafsi yako kwa kufanya yale ambayo wewe hasa unatakiwa kuyafanya, it means hamna competition. Kila mtu ana shine kimpango wake, kama maua yanavyoota vile. Mimi wanasema maua saa sita yanachanua kama maua saa sita, maua rozi yanachanua kama maua rozi, na maua nini nini, maua hibiscus, whatever, I don't know flowers, man, I'm saying. Psh. Kwa hiyo, and so today, what will you do with you as you march out into a world that needs people playing at extraordinary with their lives more than ever before? So leo hii wewe baada ya kuelewa haya, kitu gani utakwenda kufanya tofauti ulivyofanya mwanzo katika dunia hii ya watu ambao wanafanya mambo yao at extraordinary level, katika viwango vya juu kabisa? Je, kitu gani utakwenda kufanya tofauti? Muda wa kujitafuta sasa, muda wa kujitafuta sasa. Usihangaike sana sasa hivi, ni mwanzo. Ukisoma zaidi unafikia level unaanza kujiona kabisa. Tukienda pamoja, you will know how. Utafahamu ni vipi. Sawa sawa. Will you exert more of your hidden potential? Liberate more of your natural creativity? Je, utatoa zaidi ya vipawa vyako vilivyojificha? Utatoa ubunifu wako zaidi? Will you uncover more of your authenticity? Je, utagundua na kutoa ule uhalisia wako, authenticity? And will you be more of you that you are meant to be? Je, utakuwa yule ambaye haswa ulikusudiwa uwe? Unajua kuna lengo la kila mtu kuumbwa na kila mtu akawekewa ile uniqueness ndani yake. Je, utaweza kujitafuta mpaka uipate hiyo kabisa exactly ile thabiti ya wewe uliyedhamiriwa, au unaishi ukitamani kuwa mtu fulani? Time to think, time to think and to wake up. Just wondering. Because there will never be a better time to be the best you than today. Na hiyo ndio somo la leo kwamba there will never be the best time than today. There will never be better time to be the best you than today. Hakutakuwa na muda bora zaidi wa wewe, hakutakuwa na muda mzuri wa wewe kuwa bora kuliko leo. Kwa maana hiyo leo ndio leo. Kumbuka ile anthem ya John Cena, John Cena na wimbo wake, the time is now, the time is now, the time is now. Muda ni sasa, kama sio leo lini? Anauliza hapa. And if it's not now, then when? Kama sio leo lini? Kama sio sasa lini? I'm telling you, ninavyosoma kitabu hapa, unavyopata haya material, baada ya kama kuna vitu umepata, tafadhali tafuta kitabu, anza kusoma. Maybe tafuta hiki kitabu, anza kusoma. So thank you very much. Pale ulipoelewa niambie, pale ambapo hujaelewa niambie pia. If you need this book pia, kama hujakipata huko ulipo, mimi naweza nikakutumia, ninazo kopi za kutosha, sawa sawa. Just ni cheki, nitaweka namba kwenye description pale, tuongee vitu vingi. We need to speak books, we need to read. Tusome vitabu kwa sababu huu ni ukombozi binafsi. Vichwa vyetu vimejazwa uchafu mwingi sana ambao unatukwamisha katika fikra na kutatua matatizo mengi sana yaliyo mbele yetu, lakini tukisoma ndio njia mojawapo ya kutoa hayo mauchafu kwenye kichwa na kuacha kichwa kikawa safi kabisa. So thank you very much. Have a great time. Read more books, okay? Read more books. Stop dissing people. Acha kuchukia watu kwa bila sababu, wakifanya vitu ambavyo wewe huwezi kufanya. Usichukie watu, wapende watu ambao wanakuzidi, wapende watu ambao wanafanya vitu wewe hufanyi, kwa sababu hiyo itasababisha wewe uweze kuviattract pia. Jim Rohn says, success is what you attract by the person you become. Mafanikio ni kile kitu unachokivutia kwa aina ya mtu ambaye unakuwa. Swali ni, unachagua kuwa mtu wa aina gani? Success Path, till next time, comment, like, subscribe. Each one teach one.